Haleluya, watu wa Mungu. Itabidi tuzirudishe, si ndio? Shauri yenu, mtaangalia nyinyi na bishop. Haleluya. Kabla tuko katika hiyo hali, nikaambia wapendwa, haya ambayo Bwana amefanya usishangae. Kuna kitu fulani kwa tunalenga hicho, naomba tukakilenge. Tusiache hapo. Kuna tanks za maji kubwa zile za 10,000 liters zilikuwa tumelenga kwa ajili ya conferences. Iko about 80,000. Nikamwambia sasa hiyo pesa ikikuja sitaki watu wangu watatizike. Haya, ingizeni hapa. Akasema hapana, mimi nilikuwa nimewaambia hizi 3 laki ni zenu. Hiyo mambo ya tanki mtajisoti vingine, lakini nitawaongezea 200,000 zingine. So within no time half a million imezuka, haijulikani imetoka wapi. Lakini si ya haleluya. Kama si Mungu huyu ni nani? Haleluya. Na kama si Mungu maishani mwako wewe, siku ile ulipokuwa involved kwa accident, kama si Mungu kukutetea, wewe ungekuwa ni marehemu. Ungekuwa ni marehemu. Na kwa sababu watu wa kwenu hawajaokoka, wangekufanyia msiba. Wengine watakuzikwa Kikristo, wakaambia hapana, nyinyi fanyeni yenu na sisi tutafanya yetu. Lakini neema, sema neema. Haleluya. Utukufu wa Mungu, uweza wa Mungu, nguvu za Mungu. Anasema utukufu wa mwisho, nguvu na uweza wa Mungu, heshima ya Mungu katika nyumba ambayo itakuja baadaye, baada ya ile ya kwanza. Huu uweza wake na heshima yake itakuwa juu. Heshima yake itakuwa juu. Heshima yako leo ni tofauti ulivyokuwa class 1. Kweli uongo? Thamani yako, narudia hapo sasa. Wacha nitumie hilo neno. Thamani yako imeongezeka ulivyokuwa miaka 10 nyuma, na saa hii una bei nzuri zaidi. Kama ni kupelekwa sokoni, ungefetch poa sana. Maana umeendelea kuiva. Hallelujah. So kuna kitu ambacho nataka ukakamate pale. Nguvu na heshima na utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko zamani. Hallelujah. Kwa nini tuongee juu ya utukufu? Tunaongea juu ya utukufu kwa sababu mwenye kuongea haya maneno anadai huo utukufu. Haleluya. Kwa nini tunaongea juu ya utukufu na tunachukulia kwa uzito? Ni kwa sababu ya yule Bwana wa majeshi. By the way, ukiangalia vizuri neno utukufu linatokezea kwa neno, ukilipima pima neno utukufu linachipuka ama chimbuko lake ni wapi? Ama limejizaa lenyewe lile neno? Ni ukuu, mtukufu. Ukichunguza chunguza mtukufu lina mahali limetoka bado. Takatifu, eh? Eh? Kuna hiyo hali, kuna ulingamano, utukufu, utakatifu. Si ndio? Ehe. Na unapochunguza utakatifu, wakati mwingi utakatifu inapotumika inamaanisha kuwa safi, kuwa bila mawaa, kuwa bila dhambi. Na hiyo ni hali ya Mungu tu peke yake. Otherwise wote wameasi na kupungukiwa na utukufu.
He had no sin and he was made sin for us. He had no sin. Yeye hakuwa na makosa lakini akafanyika kuwa makosa kwa ajili yetu. Hallelujah. So tunapoongea juu ya utukufu, nataka tuelewe ya kwamba ni hali ambayo Mungu anaisisitiza katika maisha yetu. Na huu muktadha ambao hii utukufu inaletwa ni kwa mrengo ama ni kupitia kwa kifaa cha nyumba. Lakini tunavyoendelea, Bwana atatusaidia kuelewa ya kwamba tunapoongea masuala ya nyumba hapa, tusikae tu kwa nyumba hizi za nje za kibinadamu, kwa sababu kama hiyo ndio lengo letu hapa siku tatu tuangalie nyumba, basi tungeenda kwa Home Expo, tungeenda tu nyumbani kwa maonyesho ya manyumba, tukaonyeshwa design ya manyumba, manyumba mazuri mazuri na tukarudi, ama vipi? Kama ndio lengo hilo la manyumba ndio limetuleta hapa, maana utukufu wa nyumba, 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 nyumba. Kuna kina, kuna kitu cha ndani, na ndio maana nikasema nataka tuzamie ndani tuelewe ni nini hii nyumba, tutaelewa zaidi. Lakini utukufu unakuja kwa sababu kuna nyumba mahali fulani. Elewa, Mungu ametumia hilo neno hapa katika utukufu wake kulingana na nyumba ambayo ilikuwa imejengwa, sawa. Alafu hii nyumba hii inapita ya kwamba kuna nyingine kabla yake ilikuwa, lakini kwa hali moja ama nyingine ikaharibika haribika. Unanielewa? Ndio maana unaposoma Haggai chapter 1, soma vizuri chapter 1 verse 5, 6, 7, 8, 9, hapo hizo mstari utaona. Kwa maana kuna jamaa mmoja aliuliza katika hiyo verse 2, nafikiri kama sijakosea, anasema kama kwani je ni wakati wa kujenga nyumba? Je, saa hii ndio wakati wa kutulia na kujenga nyumba? Mungu akasema, kwani hamuoni mnakaa katika manyumba mazuri mazuri, yamepambwa, yako sawa, lakini nyumba yangu inakaa ukiwa. Je, ni haki? Haleluya, haleluya. Na kupitia kwa hiyo hali Mungu akasababisha mzigo kwa watu, wakasimama. Maana Mungu alishauri katika verse 7 8, akasema kwamba enendeni mkalete miti ili tujenge nyumba kwa Bwana, nyumba ya Bwana. Maana hapo katika hiyo nyumba, hiyo nyumba ndio mimi nitaabudiwa hapo, na utukufu wangu utakuwa hapo katika hiyo nyumba. Haleluya. Yaani utukufu wa Mungu utakuwa katika ile nyumba. Sasa nataka nikusaidie tunapoendelea. Umebeba nyumba ambayo ina utukufu wa Mungu. Haleluya. Unabeba nyumba ambayo Mungu anataka ajitukuze kupitia kwa hiyo. Haleluya. Una nyumba ambayo unaishi nayo ambayo Mungu anataka ajitukuze kwa hiyo. Ndio maana Paul katika 1 Corinthians kama sijakosea mlango wa 5 anasema kwamba kwani hamjui kwamba miili yenu ni hekalu? Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Haleluya. Tusemeje? Utukufu tunapoutaja tunautaja kwa kama viwango mbili. Kuna ule utukufu ambao tunatajia wanadamu. Huyu jamaa ameinuliwa, huyu jamaa amekuwa governor. Ni aina fulani ya utukufu, lakini si ule uweza wa kimungu. Tunaelewana hapo? So mtu anaweza tumia utukufu ukafikiria pengine anachukua ile sehemu ya Mungu. Uweza lilotumia hilo neno, lakini ule utukufu ambao Mungu anasema, ule uweza wa kuumba na kuprevail over all situations ni Mungu peke yake. Hakuna ambaye anaweza kumpinga Mungu. Hakuna ambaye anaweza akabadilisha kile ambacho Mungu anataka. Huo ndio utukufu, huo ndio uweza, hiyo ndio mamlaka, hiyo ndio heshima ya juu. Imagine